Nitenge, yupo mtetezi Yesu, ndiye atakayeniongoza hadi siku ya Kiyama. Tumenunuliwa kwa thamani kubwa, tumekombolewa, si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu ya thamani. Yesu alikufa ili tuweze kuishi. Anatupenda sisi, wala hapendi tuangamie. Tuna Baba wa mbinguni, Baba mwenye huruma, anatupenda sisi, wala hapendi tuangamie. Tuna Baba wa mbinguni, Baba mwenye huruma. Yesu ameenda juu mbinguni kuyaandaa yale makao ya wakombolewa. Atarudi tena kuwaijia wateule walioshinda dhiki za dunia, hatimaye nyumbani. Yesu ameenda juu mbinguni kuyaandaa Yesu ameenda juu mbinguni kuyaandaa yale makao ya wakombolewa. Atarudi tena kuwaingia wateule walioshinda dhiki za dunia. Hatimaye nyumbani
Tumepewa kazi wajumbe wa Bwana kutangaza Injili kwa mataifa, tupaze sauti za neno la Mungu, watu wasikie okolewe. Tumepewa kazi wajumbe wa Bwana kutangaza Injili kwa mataifa, tupaze sauti za neno la Mungu, watu wasikie waokolewe. Nyumba kwa nyumba tupite, wapendwa, tukitangaza habari za Yesu, kwani ni mizuri kama nini miguu ipelekayo habari za Yesu. Nyumba kwa nyumba tupite, wapendwa, tukitangaza habari za Yesu, kwani ni mizuri kama nini miguu ipelekayo habari za Yesu. Tufanyeni kazi, kazi ya Mungu, maadamu ni mchana, tuhubiri. Kuna taji nzuri mbinguni kwa Baba tutakazovikwa tukiwa ni washindi. Tufanyeni kazi, kazi ya Mungu, maadamu ni mchana, tuhubiri. Kuna giza mbele yetu linakuja, kamwe hatutaweza kufanya kazi. Tumeandaliwa makao mbinguni, tukazeni mwendo, wapendwa, tuingie, tuwatangazieni na ndugu zetu, saa ya ukombozi imefika. Tumeandaliwa makao mbinguni, tukazeni mwendo tuingie, tuwatangazieni na ndugu zetu, saa ya ukombozi imefika. Wajumbe wa Mungu kwa umoja wetu, kamata silaha tuingie shambani. Kuna taji nzuri mbinguni kwa Baba tutakazovikwa tukiwa ni washindi. Wajumbe wa Mungu kwa umoja wetu, kamata silaha twende shambani. Kuna taji nzuri mbinguni kwa Baba tutakazovikwa tukiwa ni washindi.
Kupendana, maana upendo wasitiri wingi wa dhambi zetu. Torati inasema twapaswa kupendana, maana Alivyotupenda sisi.
Tuwape amina.
Pia mifugo pia na madini. Unapomkiri Mwokozi ukiwa wakili, uwe mwaminifu katika zaka pia sadaka. Bwana ametubariki kwa mali tulizo nazo, fedha, mazao, pia mifugo pia na madini. Unapomkiri Mwokozi ukiwa wakili, uwe mwaminifu katika zaka pia sadaka. Tikisa mganda wako, tikisa mganda wako, tikisa mganda wako kwa Bwana Yesu ubariki, utoe sadaka yako kwa uaminifu wote, baraka tele tumeahidiwa na Bwana wetu. Tikisa mganda wako, tikisa mganda wako, tikisa mganda wako kwa Bwana Yesu ubariki, utoe sadaka yako kwa uaminifu wote, baraka tele tumeahidiwa na Bwana wetu. Wewe wanapokuwa mbele zake Mwokozi, wanatoa sadaka zikiwa vilema na chenji. Wanatoa sadaka, wanatoa pia moyo wa ukunjufu. Wengi wetu wanapokuja mbele zake Mwokozi, wanatoa sadaka zikiwa vilema na chenji. Wote watoa sadaka, wanakula upendo pia moyo wa ukunjufu. Tikisa mganda wako, tikisa mganda wako, tikisa mganda wako kwa Bwana Yesu ubariki, utoe sadaka yako kwa uaminifu wote, baraka tele tumeahidiwa na Bwana wetu. Tikisa mganda wako, tikisa mganda wako, tikisa mganda wako kwa Bwana Yesu ubariki, utoe sadaka yako kwa uaminifu wote, baraka tele tumeahidiwa na Bwana Yesu. Tikisa mganda wako, tikisa mganda wako, tikisa mganda wako kwa Bwana Yesu ubariki, utoe sadaka yako kwa uaminifu wote, baraka tele tumeahidiwa na Bwana wetu.
Nuhu aliagizwa kujenga safina naye Mwokozi. Nuhu aliitikia wito wake Mungu akaijenga, lakini wakazi wa dunia ile hawakuamini.
Kubwa watazama ndani ya maji. Kama mvua itanyesha kubwa watazama ndani ya maji. Nuhu aliagizwa kujenga safina naye Mwokozi. Nuhu aliitikia wito wake Mungu akaijenga, lakini wakazi wa dunia ile hawakuamini. Kama mvua itanyesha kubwa watazama ndani ya maji. Kama mvua itanyesha kubwa watazama ndani ya maji. Wasomi walikataa kuingia ndani ya safina, wataalamu walikataa kutii agizo la Mungu. Waliangamia wote, wakafa wote kwa maji mengi. Sababu ya ujuaji. Wasomi walikataa kuingia ndani ya safina, wataalamu walikataa kutii agizo la Mungu. Waliangamia wote, wakafa wote kwa maji mengi. Sababu ya ujuaji. Nasi leo wakazi wa dunia hii tusikatae kufanya kazi ya Muumba wetu, tutapotea tusipojali wokovu wake Mungu, tutaangamia kama watu wa siku zile zake Nuhu, tutapotea kama watu wa siku zile zake Nuhu, tutapotea. Nasi leo wakazi wa dunia hii tusikatae kufanya kazi ya Muumba wetu, tutapotea tusipojali wokovu wake Mungu, tutaangamia kama watu wa siku zile zake Nuhu, tutapotea kama watu wa siku zile zake Nuhu, tutapotea. Wasomi walikataa kuingia ndani ya safina, wataalamu walikataa kutii agizo la Mungu. Waliangamia wote, wakafa wote kwa maji mengi. Sababu ya ujuaji. Wasomi walikataa kuingia ndani ya safina, wataalamu walikataa kutii agizo la Mungu. Waliangamia wote, wakafa wote kwa maji mengi. Sababu ya ujuaji. Kuingia ndani ya safina, wataalamu walikataa kutii agizo la Mungu. Waliangamia wote, wakafa wote kwa maji mengi. Sababu ya ujuaji.
Tuwape amina.
Ya Bwana Yesu tuliopewa, mavuno shambani mwake yameshakoma, wavunaji ni wachache. Tumeitwa kutumika kwa kazi ya Bwana Yesu tuliopewa, mavuno shambani mwake yameshakoma, wavunaji ni wachache. Nitakwenda popote na Yesu, mimi nitakwenda kuwarejesha kondoo wa Yesu waliopotea. Nitakwenda popote na Yesu, mimi nitakwenda kuwarejesha kondoo wa Yesu waliopotea. Nguvu zangu, mali zangu nitazitumia kuifanya kazi ya Mungu. Karama aliyonipa nitapaza sauti yangu nikimwimbia. Nguvu zangu, mali zangu nitazitumia kuifanya kazi ya Mungu. Karama aliyonipa nitapaza sauti yangu nikimwimbia. Nitakwenda popote na Yesu, mimi nitakwenda kuwarejesha kondoo wa Yesu waliopotea. Nitakwenda popote na Yesu, mimi nitakwenda kuwarejesha kondoo wa Yesu waliopotea. Nitakwenda popote na Yesu, mimi nitakwenda kuwarejesha kondoo wa Yesu waliopotea.
Nitakwenda kuwarejesha kondoo wa Yesu